Kwa Rachel. So Rachel alikuwa atupikie juu tulikuwa wageni. Ilikuwa saa 7:30 hapo. Tukasikia tu Otuoma na si wenye walikuwa kwa hiyo live. Rachel akasema, "Drop live, drop live." Alikuwa amesha sense kitu. Kwenda kuangalia Otuoma, tukambeba tukamweka kwa gari, mimi na Cindy na Rachel. Wengine wakakuja. Kufika hosi, daktari akakataa kumpeleka kwa nini, kwa ward. Kumbe alista pass tukiwa kwa process ya kumleta hosi. So dok tumamwambia, "Dok, tuambie, mbona upeleki Otuoma hata ati ako coma, ako coma?" After one hour, like saa 9 ndio tumeambiwa ati Otuoma ametuacha. Dok hakuwa anataka kutuambia. Yeah, hivyo ndio kumehappen. Amepass tu like that. Ana na relax, Ana amedrive sana hiyo siku yote, amelia, amelia sana, amechoka. Bansi na sahii ana nguvu kwenye yako, yeah.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to this channel, guys. Our today's story, it's all about kifo ya Otuoma. Guys, tumepoteza Otuoma. It's a very sad morning, guys. We mwishowe Otuoma amepoteza maisha yake. Mwishowe Otuoma ametuacha, guys. Otuoma ametuacha after kuomba kuomba Otuoma apone. For those who don't know Otuoma, Otuoma ni ule jamaa mwenye alikuwa amekuanga kwa TikTok, ule mchezaji mwenye alikuwa amegonjeka ugonjwa, sikumbuki jina ya ugonjwa, but alikuwa ameparalyze. Yoyote mwenye amekuwa akipitia kwa TikTok anajua Otuoma. So tumeweza kupoteza Otuoma. Ni vibaya sana kupoteza mtu mwenye tumekuwa tukiombea, mtu tumekuwa tukiombea uponyaji aweze kupona, mwisho tumempoteza, but ni mapenzi ya Mungu, ameamua kumchukua amweke mahali pazuri. So guys, tuache Otuoma apumzike kwa amani. Hivyo ndio imekuwa na ni mapenzi ya Mungu. Mungu akipanga hatuwezi pangua. Mungu akipanga hakuna binadamu anaweza pangua. Mungu alipanga hayo yatatokea na yametokea. So guys, tunaomboleza lakini si kuongelelea Rachel Otuoma vibaya. Watu wameongea mambo mingi, but guys, that lady amejaribu. Rachel Otuoma amejaribu kukaa na mgonjwa Otuoma, amelea Otuoma, amemlinda, amempea chakula, amemwosha, amemfanyia vizuri, amemfanyia vile mgonjwa anapaswa kuangaliwa. Hivyo ndio Rachel Otuoma aliweza kuangalia Otuoma. Kwa wale wenye wanaongea vibaya that Rachel as in kama alikuwa amefanya Otuoma kama kitenga uchumi, guys, that's very wrong. That's very wrong. Rachel alijaribu juu chini kuomba kwa wananchi, akaomba maombi, akaomba usaidizi, akaomba kila mahali alikuwa analemewa, alijaribu kukuja mbele ya wananchi akaomba, na wale Good Samaritan wale walinguzwa wakaweza kumchangia, wakaweza kutoa chenye waliweza kutoa. Otuoma maombi yamepokea kama yote, yani hakuna chenye Otuoma hajapitia. Hakuna muombaji mwenye anaomba mwenye hajapitia kuombea Otuoma. But guys, Mungu ni yeye anapanga tufanye nini, tufanye nini. Mungu ndiye anapanga na Mungu ndiye anaamua. So guys, Mungu amechukua Otuoma, hamweke mahali pema peponi. So guys, hiyo tu ndio habari nilikuwa nayo ya kuwa tumepoteza Otuoma. Tunaomboleza. Kama mimi nilikuwa nimefuata story ya Otuoma, nilikuwa nimefuata kutoka mwanzo, nilifuata kutoka mbali guys, na chochote kiliweza nini, nilichanga chochote nilitoa, niliweza kutoa na nimetoanga nikichangia Otuoma juu nilikuwa na that guy ameteseka.
Ameteseka. Yani una imagine ugonjwa kutoka nowhere ikupate. Ulikuwa mzima, ulikuwa unafanya kazi, alikuwa na mchezaji, alikuwa anacheza mpira vizuri. Yani uanze kugonjeka, ukiimagine inaweza uanze kugonjeka kitu yenye hata uelewi ni nini, si malaria, si nini, umeamka miguu haina nguvu. Mazee ilikuwa very sad. Huyu jamaa hata yeye mwenyewe hakuamini. Na ndio tunasemanga usiringe na hii mwili. Mwili hata si kitu ya kuringa nayo guys. Unaweza kuwa mzima leo, kesho uamke ujielewi, usijue hata unaumwa na wapi, sijui hata unasikia aje, na hivyo iende tu hivyo, ukue kabisa, huwezi amka mahali huko. Usiringe, usiringe na hii mwili. Na leo ni Otuoma, kesho ni mwingine, huwezi jua ni wewe ama ni mwingine. So wale tunaongea vibaya, wale tumeongelelea Rachel vibaya, tuache hiyo mambo mingi guys. Mazee, huyo msichana ameongelelewa vibaya, sijui alikosea wapi kukaa na kukubali mgonjwa. Ni kama ni yani ni kama ni si yani si vizuri kukubali mgonjwa juu huyu Rachel ameongelelewa vibaya sana kukaa na Otuoma. So watu walikuwa wanataka amkimbie, watu walikuwa wanataka amwache, aache mgonjwa na ni bwana yake. Unaachaje bwana yako amegonjeka kwa mikono yako, utamwacha aje? Rachel ameonyesha upendo. Rachel ameonyesha upendo ile ya ukweli ya kukaa na bwana yake akiwa mgonjwa kwa hiyo muda yote. Amejaribu kufanya juu chini. Akikosa anakuja kwa mtandao anaongea. Ni kwa maongelezi ya Rachel ilikuwa inafanya anachangiwa, anapata ile msaada alikuwa anapata huku kwa social media. Ni maongelezi yake, si ati sio sisi wote tuko na hiyo nguvu ya kusimama kwa mtandao tuseme, "Oh, nimekuwa na shida hii fulani, naomba usaidizi na ninasaidiwa." Sio sisi wote. Sio sisi wote guys. Tuache kuonea Rachel vibaya. Rachel alijaribu vile aliweza na akatumia mbinu zote za kuongea na watu, za kusimama mbele ya mtandao ya TikTok na kuongea kusema niko na hii shida, mzee wangu ni mgonjwa, imekuwa hivi na hivi na hivi, ilianza hivi na hivi na hivi na hivi, na watu wakaingia wakamsaidia. Good Samaritan wakatokezea wakamchangia chochote kenye walichangiwa. Rachel ameweza kukaa na Otuoma vizuri, ameweza kumpea chakula, ameweza kumvalisha, ameweza kumpeleka picnic zote, ameweza yani, Otuoma ameishi kama ako na watu. Otuoma ameishi vizuri hata kama alikuwa mgonjwa. So guys, mi nashukuru Rachel mahali amefikisha Otuoma. Mungu unajua, hii tunaongea tu, Mungu ndiye anajua yote. Mungu ndiye anajua na Mungu ndiye ana hukumu, si sisi binadamu. So tukiongea mengi tukisema ati Rachel alikuwa anatafuta, alikuwa amefanya na Otuoma kitenga uchumi, hiyo yote tunaongea kitu yenye hakuna, tunaongea kitu yenye hakuna kabisa, hakuna, hakuna. Mungu amechukua Otuoma, amweke mahali pazuri, na ni vizuri Otuoma amepumzika. Hata Rachel yeye mwenyewe pia sitaki kusema ati alikuwa amechoka, but hata yeye mwenyewe hata mkiangalia alikuwa amepitia, alikuwa anapitia sana. Kukaa na mgonjwa sio rahisi, kukaa na mgonjwa sio rahisi. Mtu mwenye atembei, aamuki, aongei, analishwa, anapelekwa choo, anatolewa. Guys, it's not easy, it's not easy. So guys, ni hayo tu kwa leo. Kindly guys, nawaomba muendelee kusubscribe. Kwa wale hamja subscribe, muendelee kusubscribe to my channel till tukutane kwa another video guys. Bye.